Viongozi wote, wananchi wa Mwingi, Wakenya wenzangu, God is good and all the time. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Niĩ ndĩ mwega, thank you very much. Mimi nimekuja siku ya leo kuungana pamoja nanyi kwa mwaliko wa ndugu yangu, ndugu Steve, ambaye aliniambia ya kwamba nani tumekuwa tukipanga for a while. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, watoto wetu wamesoma na nchi yetu iko na amani. Na umoja wa nchi unatokana na umoja wa viongozi. Tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye anaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. If we are being led by the spirit of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for what we can do for the people that we lead. That we will not engage ourselves in negative politics, but rather politics that will uplift the children of God. And that is why God has given you that opportunity to lead, to be of use to your fellow citizen, to your fellow human being. And you cannot do that if you are not united. Kwa hivyo, mimi sitaki ninene mengi. Na sio kwa sababu naogopa, don't think mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani? Yangu ni kuwaombea amani, umoja, na tuje sasa tufanye kazi ile ambayo imenileta. Hiyo ndio hamu yangu kubwa sana. Tufanye kazi ya kutoa kila mtu shilingi yake, ndururu yake, yote itasaidia kuhakikisha ya kwamba nyumba ya Mungu imekwisha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.